Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali kutoka Amashi TV, usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare uwezavyo.
Taharuki imetokea katika tawi la benki NMB wilayani Korogwe mkoani Tanga baada ya kutokea kwa tukio la moto katika ofisi hizo. Tukio hilo limetokea asubuhi ya tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira ya saa 4 kamili asubuhi. Moto huo ulidhibitiwa bila kuleta madhara yoyote kwa mali, wafanyakazi na wateja waliokuwepo eneo hilo. Wakizungumza na Amashi TV, baadhi ya wateja waliokuwepo kwenye ofisi hizo wameeleza namna ambavyo walishtushwa na tukio hilo na kuwashukuru jeshi la zimamoto na uokoaji wilayani Korogwe kwa kufika kwa wakati na kuweza kudhibiti moto huo bila kuleta madhara yoyote.
Mimi naitwa Wilson Michael Mlimadala. Ndio. Mimi nilikuja kuingia kwenye kitengo cha mikopo na kuangalia taratibu ambazo zinahusiana na masuala ya kibenki. Niliposikia taharuki ya moto ndani ya benki ya NMB, tulishtuka kidogo, lakini tulijaribu kutoka nje na hatimaye zimamoto alifika na kupambana na moto akauzima. Hatukuona madhara yote ambayo yametokea, ila ni taharuki.
Majina yangu mimi naitwa Simon Godfrey Lukindo. Ni moja kati ya wateja ambao walikuwepo kwenye eneo la tukio, nikiwa nikipata huduma pale kitengo cha mikopo. Lakini baada ya dakika chache alikuja afisa wa benki ya Diamond City akatoa taarifa kwamba kuna tukio la moto katika chumba cha mkutano, na akatuomba akatusihi tutoke kwa utaratibu, lakini kutokana na kwamba tukio la moto sio jambo la kawaida, ilibidi watu watoke sasa kwa kasi sana pale mlangoni. Kwa hiyo ilikuwa na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kukimbia kutoka kwenye mlango wa NMB. Lakini tunashukuru hakuna majeruhi na fire wamefika kwa wakati, wameweza kutoa huduma kwa wakati na hatimaye tatizo limekwisha. Tunachosubiri hapo sasa ni maelekezo kwa ajili ya kuendelea na huduma hapo ndani. Mimi nadhani kuna haja sasa ya Jeshi la Zimamoto Tanzania pamoja na wilaya ya Korogwe kwa ujumla wake kufanya kama ambao wamefanya leo, kwa maana ya kwamba baada ya kupokea tu ile taarifa wamefika kwa wakati, na ninaendelea kuwasihi kwamba maeneo mengine pia ikitokea jambo kama hili basi wafike kwa wakati. Lakini niombe tu pia vifaa vya utendea kazi kwa maana ya uzima moto ikiwemo na gari pamoja na vitu vile ni muhimu sana katika mji wetu wa Korogwe, ukizingatia gari letu pia lilikuwa linasaidia wilaya karibu tatu hapa nani. Kwa hivyo niseme tu kwamba kama vifaa vitakuwepo kwa wakati na ikitokea changamoto kama hii wakafika kwa wakati, ni rahisi sana kuzuia madhara makubwa yasitokee. Hilo ndio ambalo naweza kusema kwa sasa.
Kwa upande wake, mkuu wa kituo cha jeshi la zimamoto wilaya Korogwe, Staff Sergeant Jacqueline Munisi, amewataka wananchi kuweza kutoa taarifa kwa wakati pindi yanapotokea majanga kama hayo ili kuweza kufika kwa wakati eneo la tukio na kuweza kudhibiti matukio kama hayo.
Kwa majina naitwa Staff Sergeant Jacqueline Munisi, ni mkuu wa kituo wilaya ya Korogwe. Kwa taarifa tunawapa tu wananchi, tunapenda kuwaeleza wananchi kwamba pale ambapo inapotokea majanga au dharura yoyote ya moto au ya maokozi, basi waweze kupiga simu namba 114 ambayo ni namba yetu ya dharura, ili wapige simu kwa mapema ili kuweza na sisi kuja kutoa msaada kwa uharaka, kwa sababu jinsi wanavyo delay kupiga simu katika namba yetu ya dharura, na sisi tutachelewa kutoa msaada ambayo tutakuta tatizo limeshakuwa. Kwa hiyo tunawashauri wananchi muweze kupiga simu mapema na sisi tuweze kutoa msaada mapema. Namba yetu ni bure na ni 114, namba yetu ya dharura. Tuwezi kuzungumzia kwa sababu mpaka sasa hivi bado hakijafahamika, lakini pale ambapo tutakapopata tatizo basi tutaweza kuja kuwaeleza baadaye. Lakini kwa sasa tumeweza kuzima moto na tunashukuru hakuna majeruhi, kwa hiyo hakuna tatizo na kazi zitaendelea kama kawaida katika benki kwa sababu usalama uko tayari. Tumeweza kuzima moto huo kwa wakati.
Aidha, meneja wa tawi la NMB Korogwe Lugano Mwampeta ameeleza sababu hasa za tukio hilo na kuwashukuru jeshi la zimamoto na uokoaji na jeshi la polisi kwa ushirikiano mzuri waliouonyesha.
Asante. Kwa majina naitwa Lugano Mwampeta, meneja wa benki ya NMB tawi la Korogwe. Siku ya leo tulikuwa na zoezi la kupima utayari pale majanga ya moto yanapojitokeza. Kwa hiyo nafurahi kusema kwamba zoezi limekwenda vizuri, kwa maana ya kwamba moto ulipojitokeza ndani ya jengo la benki tuliweza kutoa taarifa kwa jeshi la zimamoto na uokoaji, lakini pia Tulipeleka taarifa hizo hizo kwa kamanda wetu wa polisi wilaya. Tunashukuru kusema kwamba tumepata ushirikiano wa kutosha kutoka kwenye taasisi hizo mbili, kwa maana ya jeshi la zimamoto walifika kwa wakati, lakini pia jeshi la polisi lilikuwepo kwa wakati kuhakikisha kwamba watu na mali zao wanaendelea kuwa salama. Zoezi limekwenda salama, hakuna madhara makubwa yaliyojitokeza kwa maana ya majeruhi. Tuliweza kuwatoa wafanyakazi na wateja kutoka katika jengo la benki kwa wakati, wakaenda assembly point na maelekezo mengine yote yalipatikana kutokea hapo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wafanyakazi, wateja, jeshi la polisi, jeshi la magereza kwa ushirikiano kwa kufanikisha hili zoezi la utayari. Na tunashukuru kwamba wananchi kwa kiasi kikubwa wameonyesha kuwa tayari kwa kujiokoa matatizo yanapotokea. Asante. Jeshi la zimamoto wamepata nafasi ya kutoa elimu kwa wananchi na kuwaelekeza namna ya kuwa tayari tatizo linapotokea. Wametoa namba za bure za kupiga ambapo ni 100 114.
114.
Ukiipiga hii namba basi taarifa zinakuwa zimefika katika ofisi yao na msaada unatokea mara moja.
Nikiripoti kutoka hapa tawi la NMB Korogwe, mimi ni Judith Kwatukia, Amashi TV.